Rhoda anasema rafiki yangu akaenda, yani akanieleza atafika kwenye ile hoteli ambayo ndipo nilipokutana na mama akiwa na mfadhili. Tuseme ndipo ambapo palitokea na fumanizi. Ndiyo, Rhoda anasema rafiki yangu akafika hapo, na alipofika akanipigia simu akaniambia nimeshafika shoga yangu, sasa niambie kama una chochote hapo, lakini kama hauna basi mimi nataka nipambane kwanza, nitakwambia kinachoendelea. Lakini tulia Rhoda, tulia, mimi ndo nitakwambia kila kitu, tulia tu, tulia. Rhoda anasema nikatulia kweli. Bibi anapambana sana. Mama yuko wapi? Simu zinapigwa kwa ndugu ambao pia wako Dar es Salaam, baadhi ya ndugu ndio. Vipi, mmemwona huyo? Yuko wapi? Pengine labda kaenda kule, kaenda kulala huko kwa baadhi ya ndugu zetu, lakini wote wanasema hapana, mama hayupo kwao, mama hayupo, mama kaenda wapi, mama yuko wapi? Rhoda anasema nilitulia, lakini moyo wangu unauma. Rhoda anasema unajua kuna namna mtu unaweza kukaa sehemu ukasikia moyo unauma, yani moyo unauma, yani moyo unauma. Ndio. Moyo wangu mimi ulikuwa unauma. Yani moyo unakosa amani, alafu moyo unauma, yani kama nimebeba uchungu kweli kweli. Rhoda anasema nikatulia. Muda ukasonga kweli kweli. Namtumia message rafiki yangu, namwambia vipi, mbona upo kimya? Ananijibu kifupi tu, ananiambia tulia. Rhoda anasema muda unapozidi kwenda, dakika zinapozidi kusonga, nazidi kupata mashaka. Naogopa. Ndio, naogopa kweli. Rhoda anasema nachokiogopa hapa mimi ni mapokezi ya taarifa. Itakuja taarifa gani? Rhoda anasema hapana. Nilipoona giza linaingia, nikampiga rafiki yangu simu, nikamwambia mwenzangu, tangu mchana unaniambia tulia, tulia, ina maana tangu mchana uko hapo tu. Niambie bwana, niambie, hata kama umeona mimi ni mdhaifu kwenye kupokea taarifa, niambie tu, nitajikaza. Niambie tu mamangu yuko wapi, niambie tu ulichokikuta huko, ama taarifa gani umekutana nayo. Rhoda anasema naikumbuka siku hii, mpendwa rafiki yangu akanieleza kitu, akaniambia Rhoda, sio kwamba nashindwa kukwambia, bado nipo huko. Nikamwambia mpaka sasa hivi ni nini iko tu unakifanya hapo mpaka sasa hizi? Si swala la kuingia na kutazama, ni swala la kuulizia tu, hao watu wapo, wametoka. Nini kinachofanya wewe ukae muda mrefu hivyo usinipe taarifa yoyote? Rhoda anasema rafiki yangu akaniambia, wewe kata simu bwana Rhoda, nakurudia bwana, elewa, nakurudia. Alikata simu. Rhoda anasema niko hapa, simu zangu zote anapopigiwa simu siongei karibu na watu, yani siongei karibu na baba wala bibi, naenda mbali. Naenda mbali kwa sababu mimi sitaki nionyeshe kwamba najua chochote, kwa sababu mazingira ambayo nimemwacha nayo mama si mazingira mazuri. Naelezaje? Yani nitamuelezaje babangu? Na nitasema kwamba nilienda huko kufanya nini, kama nani, wakati mimi nafasi yangu ni kama mtoto. Pagumu, pagumu sana. Rhoda anasema kuna nyakati unafika unaona ni ngumu, ngumu sana kibinadamu. Rhoda anasema majira yalizidi kusonga, lakini nakumbuka sana, naikumbuka siku hii. Majira aliposonga, Rhoda anasema mimi nilipigiwa simu na namba ngeni. Naikumbuka sana siku, namba hii sio kwamba ninayo kwenye simu yangu. Rhoda anasema nikapokea simu. Nilipopokea simu, huyu mtu kaniita kwa jina langu kama ananifahamu. Nikamwambia, be, nani wewe? Akaniambia, samahani nakupigia usiku, lakini kuna taarifa nataka nikueleze. Ndio, unaitwa Rhoda fulani bin fulani? Nikamwambia ndio. Rhoda anasema nilikuwa nimejiegesha kitandani kwa sababu usingizi hakuna, pamoja na kwamba ni majira ya usiku, lakini sikulala. Nikanyanyuka haraka kitandani, nikamwambia ndio mimi, ndio mimi jamani, niambie kuna nini? Rhoda anasema mtu huyo akanieleza, uko wapi? Nikamwambia mimi niko Mwanza. Mtu huyo akaniambia basi sawa, kama uko Mwanza kuna taarifa tunakupa, tunakueleza kwamba tuliokota mwili na tulipotazama vitu ambavyo vipo, yani ambavyo tumevikuta, tumemkuta navyo mama fulani, wakataja kwa jina lake. Tunaamini kwamba una mahusiano na huyo mtu. Tunaamini una mahusiano na huyo mtu. Na kwenye simu ya huyo mama tumeona umeseviwa kwamba binti yangu, yani imeseviwa hivyo binti yangu. Ndio tulipotazama namba hii tukaiangalia majina yako, tumekupigia. Rhoda anasema yani mama yangu anaitwa mwili, yani mwili wake umekutwa. Yani haya ndio maelezo napewa. Rhoda anasema nimeshika simu nasikiliza tu, lakini kama nimepigwa butwa. Rhoda anasema nakumbuka mtu akasema, halo, sijui unanielewa, mahusiano yanaonyesha kwamba sijui ni binti yake, sijui ni mfanyakazi wake, lakini mwili upo Muhimbili. Rhoda anasema hizi ni taarifa tunapewa, yani ni mwili, sio kwamba amekutwa mtu ameokotwa mzima, mwili. Rhoda anasema nilipiga kelele, yani nilipiga kelele, yani mpaka ule mtu akakata simu. Yani nimepiga kelele, yani tunasema ni ukunga, sijui ni kitu gani, nimepiga kelele. Nikasema baba, baba njoo, baba njoo, Mungu wangu, mama amekufa. Rhoda anasema nimepiga kelele hapa, si tu baba, yani walikuja watu hapa. Nakumbuka bibi alifika, kwa sababu tunaishi katika nyumba ambazo zinatazamana. Bibi alifika hapa, yani ukawa ni msiba mzito. Yani hapa taarifa hakuna anayeweza kumshika mwenzake. Ilikuwaje? Rhoda anasema yasikia hayana kueleza. Hata kama mtu ana mapungufu kiasi gani, lakini sikia neno linaloitwa kifo. Baba hakuwa anaonyesha kujali hata baada ya kuambiwa mama haonekani. Baba alikuwa ni mtu ambaye baba anasema sawa, lakini taarifa hizi baba yangu, kumbuka sana, baba alitokwa na machozi. Baba akasema, mke wangu kimempata nini? Kwa nini kaniacha mapema? Mke wangu kimempata nini? Yani baba alikuwa anaona mateso kwa mama, lakini baba anaumia. Yani Rhoda anasema hapa hakuna kumnyamazisha mwenzake, ni kelele, maumivu. Moyo wangu uliuma sana. Rhoda anasema hapa ni kilio. Rhoda anasema lakini katika kulia kwangu nilikuwa nalia kwa kumuomba msamaha mama. Namwambia mama, huko ulipo nisamee. Mama nisamee, kimekupata nini mama? Nini kimekupata mama? Ningejua ningeondoka na wewe mama, tungeondoka wote, ningekuchukua tuondoke wote. Rhoda anasema bibi ananiambia nini unaongea? Mlikuwa wapi na mama yako? Nilikwambia lakini unamtenga mamako. Ni mama yako tu, ni mama yako tu Rhoda, nilikueleza mjukuu wangu.
Ni mama yako tu. Unaona mama yako anakosea, mweleze, mweleze mama yako, mweleze. Haya, ulimwacha wapi mama yako? Ukaja na baba yako huku Mwanza, ulimwacha wapi mama yako? Sasa ona mjukuu wangu, hata huyo mwenye mapungufu umemkosa. Unaenda kuzika mama, unaenda kumzika mama yako Rhoda. Rhoda anasema sentensi na maneno ya bibi yalizidi kuniumiza sana moyo wangu. Rhoda anasema niko hapa ni kilio tu, haukupita muda. Rhoda anasema rafiki yangu akanipigia simu akaniambia, Rhoda, nimeshaingia Mwanza, nielekeze nyumbani. Nikamwambia umeingia na umekuja vipi? Akasema nimepanda ndege, nielekeze nyumbani, ndo nimeshuka hapa, yani ndo nipo hapa. Mbona unaongea kwa huzuni hivyo? Rhoda anasema, nikamwambia rafiki yangu, sijui ujio wako, lakini naamini ni ujio wa kuja kunipa taarifa. Nimeshapata taarifa, mama kumbe hayupo, si ungenieleza tu. Rhoda anasema rafiki yangu aliumia sana. Akasema, Rhoda, najua mapokezi yako ya taarifa shogangu, najua. Wakati unanipigia simu nilishajua kila kitu, nilikuwa nashughulikia tiketi nije kabisa tuzungumze, sio kitu cha kukuambia kwenye simu wakati mimi nipo. Pole, nakuja, nakuja, nimeshafika, nimeshatua, unielekeze nifike nyumbani tuwe pamoja. Rhoda anasema nilimwelekeza kipenzi changu rafiki yangu, akafika nyumbani. Hapa ni kilio. Nilipomuona rafiki yangu ndo anafika hapa na mabegi. Oh, yani ni kama naona kabisa picha ya mama yangu, ni kama naona kabisa sura ya mama yangu, kwa sababu sisi ama huyu rafiki yangu ndiye ambaye tulienda mpaka sehemu ambayo mama alikuwa amepumzika na yule baba. Sasa nini kimemuua mama? Nini kimempata mama? Hiki ndicho ambacho rafiki yangu akaniambia, mimi na wewe inabidi tulibebe hili jambo, kwa sababu babako hajui chochote, huyu bibi huku hajui chochote, hakuna mtu anayejua chochote. Mimi na wewe ndo tunajua tulikuwa katika mazingira gani mpaka umauti unamfika mama yako. Dakika za mwisho tulionana wapi na mama yako, sisi ndo tunajua, mimi na wewe shoga yangu. Inabidi tuweze kulifuatilia hili jambo Rhoda. Usikute lile jibaba limemuua mama yako, usikute limeua. Rhoda anasema, nikamwambia rafiki yangu hapana, sidhani kama yule baba ana roho ya ukatili. Hawezi kumuua mama kwa sababu sio kwamba tumemkosea, yani sio kwamba mama amemkosea. Pengine mama alikuwa anaona yuko sahihi, na kwa sababu mama alikuwa juu kweli, lakini sijui, sije nikasema kitu ambacho sikijui, ngoja tuone. Rhoda anasema mtu anapofariki, yani thamani ya mtu inakuwa hakuna kabisa, kila kitu kinakuwa kimeishia hapo hapo. Rhoda anasema yani nilipopata nafasi, kwa sababu muda wote yule baba alikuwa apokei simu, lakini Rhoda anasema rafiki yangu tuko hapa msibani, alinishika mkono akasema hapana, lazima tujue taratibu za kumsafirisha mama kule kuja huku Mwanza. Lakini kwa sababu tulikuwa chini ya udhamini ya mfadhili yule, mpigie simu. Rhoda anasema nikamwambia rafiki yangu apokee simu zangu, yule baba apokee simu, yule mbaba apokee, mpigie wewe. Rhoda anasema huyu rafiki yangu akampigia simu, yule baba akapokea simu. Yeye amepokea simu. Rhoda anasema rafiki yangu aliweka loudspeaker, yani tusikie sauti, tusikie wote. Rhoda anasema rafiki yangu akazungumza naye, akamwambia heshima yako bosi. Akaitikia, mimi ni fulani, ni mwanafamilia wa fulani, nipo na Rhoda hapa.
Nataka kuzungumza na wewe. Rhoda anasema rafiki yangu alinipa simu, nikazungumza na huyu mtu, nikamwambia mama, taarifa za mama unazo? Rhoda anasema huyu baba akasema taarifa zake sina, amepotea, hajarudi, yuko wapi, kuna nini? Rhoda anasema nikamwambia ina maana wewe hata uoni, huulizi, hata unitafuti kweli? Rhoda anasema mtu akaniambia mimi nimeona mmeondoka, umechukua familia yako, umemchukua babako, umemchukua mamako, mkaondoka. Sasa mimi nitauliza, pengine umechukia mpenzi wangu kipenzi cha roho yangu, pengine umechukia. Nikasema hasira zako zikipoa nitakutafuta. Ukweli pia nimekumisi. Kama umenipigia simu inamaanisha yale yaliyotokea umeyasahau. Sisi ni wanaume. Wanaume bwana, tumepewa macho ya kuona, na mamako alinishawishi sana. Sasa kama yale umeona yameisha, umenitafuta upya, maanake unataka mambo mapya, tuendelee na mapenzi yetu. Uko wapi? Rhoda anasema machozi yananitoka. Nikamwambia nimekuuliza kwa mara nyingine, sijakupigia simu kuhusu mapenzi, nimekupigia simu taarifa za mama. Mama amefariki, tunamsafirishaje mama? Nini kimempata mama yangu? Rhoda anasema huyu baba akashtuka, akasema mama yako amefariki, ameumwa, mbona ghafla? Nikamwambia ameokotwa na Wasamaria wema, tutafuta, mama amekutwa amekufa sehemu fulani, mama amekutwa amekufa, amekutwa mwili wake. Hizi taarifa zina upana upi kwako, nieleze. Rhoda anasema huyo mtu akanieleza kitu, akasema pole sana, pole sana. Sasa harakati za kiuchunguzi zinasema ni nini? Rhoda anasema kuna ndugu zetu hapo huko Dar es Salaam ndo wanafuatilia, lakini imeniuma sana, umekaa kimya, sijapenda, sijapenda. Na kifo cha mama kimekuwa ni kifo cha utata sana, sijui amemuua, sijui amefanya nini. Rhoda anasema huyu baba akashtuka, akasema watu wanamuua vipi? Kwani ana visasi na watu? Mamako alikuwa ni mtu kukaa ndani, Dar es Salaam ni mgeni, wakina nani wamuue? Labda usikute ameenda kujidhuru baada ya kugundua pengine mimi nipo na wewe, kwa sababu ulikuja pale kwa vurugu sana. Ndio Rhoda anasema nikamweleza kitu huyu baba, nikamwambia basi mimi namwachia Mungu, endapo kuna chochote ambacho maskari watakigundua sawa, sina la kusema, naachia sherehe ifanye kazi yake na usubiri mwili wa mamangu. Tuliondoka na mama, niliondoka na baba hapa, nikamuaga mama hapa. Leo hii nimekuta nyumba haina mama, nasubiri kupokea mwili wa mama. Sio rahisi we baba, sio rahisi, sio rahisi yetu, sio naongea na wewe, sio rahisi. Unanijibu simple tu, simple tu. Rhoda anasema huyu baba aliniambia kitu kimoja, akaniambia kama kuna gharama unataka kuhusu msiba, kila kitu nitagharamia, na kama unaona unaweza kulibeba hili jambo, basi utakapomaliza msiba nitafute, tutazungumza. Hauko sawa, kisha kuwa sawa utanitafuta. Mimi nipo Rhoda, nipo, nicheki. Haya, anatuambia rafiki anaitwa Rhoda.
Yamenikuta na Kijumbe Brand.
Yes, Rhoda anasema ni kweli tulikaa hapa, na kama unavyoelewa taratibu zetu sisi za Kikristo, msiba lazima ndugu kule haraka sana Wasafirishe. Kwa hiyo tulikaa kama siku 6. Mipango inafanyika, na kwa sababu mimi namshukuru Mungu nilikuwa na biashara yangu, nina vitu vyangu navifanya, kwa hiyo nilipambana, nililibeba jambo la mama yangu kwa ukubwa sana. Ndio, pasipo kumshirikisha yule baba kwa chochote. Moyo wangu haukuwa na amani kabisa, wala sikuwa najisikia amani. Ndio, Rhoda anasema nililibeba hili jambo. Wako marafiki, wako baadhi ya wateja wangu ambao nimekuwa nikiwapa huduma katika duka langu la vipodozi, na kwa sababu mimi ni mtu mcheshi na watu wengi, kwa hiyo kiukweli niseme kitu, mama yangu kutoka Dar es Salaam alisindikizwa na watu wengi sana. Pamoja na kwamba maneno, minong'ono, baadhi ya ndugu zetu, ndio hatukuweza kuwafunga midomo watu. Watu walinong'ona sana. Yaani tunazika mpaka ile siku ambayo tunazika hapa, ibada ya mazishi inaendelea. Watu wanazungumza mengi. Hapana, kajiua huyu mama baada ya kugundua mwanae ameshia mume na mwanae. Rhoda anasema yasikie haya maneno, upo msibani, yani umekaa msibani, yani mpo kwenye mnasubiri muweze kuaga mwili, ibada inaendelea hapa, pengine watu wanaomboleza kwa kuimba hapa, unasikia minong'ono, yani unasikia minong'ono kabisa, watu wanasema. Ukiwa unapita unasikia watu wanasema, haya haya, binti yake ndo huyo, ndo huyo, ndo huyo, alikuwa mjini akashia mume na mama yake. Mama yake akashindwa, hata ingekuwa wewe, aibu, gesti. Wamefumaniana huko gesti. Yani aibu, mama mtu kaamua kujiua, kanywa sumu kafa. Alishindwa kulibeba, kashindwa kulibeba. Huyo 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 anapita, huyo huyo. Jamani, mabinti wana tamaa, unaendaje kumchukua bwana wa mama yako? Na wanawake nao wana tamaa, si ana mume huyu. Kwa sababu mume wake alikuwa anamuona mgonjwa mgonjwa. Rhoda anasema maneno unayasikia sio kwamba yanasemwa pembeni, watu wanazungumza. Yaani ukipita watu wananong'ona, wanakunyoshea kidole, upo msibani unanyoshewa kidole. Rhoda anasema kwa wale ambao wamepitia changamoto hizi wakiwa katika misiba kama hii, watakuwa wananielewa kile ambacho nakimaanisha kupitia simulizi yangu kabisa. Rhoda anasema kabisa, yani unahisi msiba umetokea upya, yani unalia. Pengine kuna wakati Rhoda anasema nilikuwa ninalia, sio kwamba nalia sana kwa kumpoteza mama, pia pamoja na huo uchungu ninao, lakini maneno yanayosemwa, maneno yanauma nyie, maneno yanaumiza moyo nyie kabisa kabisa. Napoyakumbuka haya, nipo msibani, watu wanasema kabisa. Rafiki yangu ananikumbatia, ananiambia, Rhoda, hata hili litapita, hata hili litapita. Hukujua kama yatatokea haya, hukujua kama ingetokea haya. Rhoda anasema moyo unauma sana. Kwa nini waniseme hivi? Kwa nini wanizungumze hivi? Rhoda anasema lakini tuliweza kukamilisha taratibu za mazishi, tukamzika mama, tukampumzisha katika nyumba yake ya milele, na taratibu zingine zote zikakamilika. Ndio Rhoda anasema tuko hapa tukiwa tunajiandaa sasa kurudi, lakini tuko hapa nyumbani. Napomtazama babangu napata uchungu, sasa kabaki mwenyewe na mimi ndo mtoto mmoja kuzaliwa. Napotazama bibi na babu ni changamoto kwa kweli. Natazamwa mimi sasa, yani mimi ndo natazamwa kama mama, kama baba, kwa sababu hapa wanahitaji huduma, wanahitaji kila kitu, wanahitaji kula, wanahitaji kila kitu. Ndio Rhoda anasema sina hamu kabisa, yani sina amani ya kurudi kwa ule baba. Rafiki yangu akaniambia kitu, kama una cha kufanya Rhoda, Achana na ule mbaba. Sisi wacha tujue, tutafuatilia taratibu kuweza kujua. Unajua hapa pamesemwa mengi. Pamesemwa mengi. Lakini taarifa, mwili baada ya kufanyiwa vipimo utajulikana mama alikutwa na nini. Lazima tujue. Sisi ni wasomi, tusiache mambo kwa kupuuzia tu haya. Rhoda anasema kwa sababu ndugu waliokuwa Dar es Salaam ambao walikuwa wanashughulika taratibu za kusafirisha mwili, kila mwanandugu unayemuuliza hawataki kunieleza ukweli. Wanasema tu mama kapata ajali, mama amekutwa amefariki, ni ajali hiyo, aligongwa na gari, huyo mtu akaamua kumsukuma huko pembeni, hakuwa mtu mwema. Rhoda anasema lakini taarifa hizi mimi naona kama haziniingii. Yani rafiki yangu akaniambia lazima tutafika kwenye hospitali ambayo mwili wa mama ulipelekwa, kwa sababu mwili kama ulifanyiwa kuangaliwa, basi tutapata kujua. Ndio, tutajua tu nini kilimkuta mama. Lakini Rhoda, utakuwa tayari kupokea taarifa? Wewe rafiki yangu nakujua mdhaifu, mambo magumu yanakukuta, lakini vumilia, pokea tu hizi taarifa na Mungu atakusaidia. Rhoda anasema maumivu ya moyo wakati mwingine ni wewe unaipitia kwenye pito unalopitia kwa wakati huo, wewe ndio unaijua. Rhoda anasema niliweza kuweka mambo sawa kama familia hapa Mwanza ili niweze kurudi sasa Dar es Salaam kwa ajili ya kwenda kuendelea na mapambano mengine. Ndio. Rhoda anasema tulisafiri mimi na rafiki yangu. Huyu ni rafiki mwema. Namuita rafiki mwema kwa sababu kipindi kigumu hiki alikuwa na mimi kunitia moyo. Alikuwa na mimi kunipa moyo. Ndio, sikate tamaa, hata hili litapita. Ndio. Rhoda anasema ni kweli. Tukafika Dar es Salaam, nikaendelea na shughuli zangu, lakini nilipofika tu rafiki yangu akaniambia basi tulifuatilia lile jambo kuweza kujua mama alipatwa na nini. Ndio. Rhoda anasema kabla ya kulifuatilia lile jambo, kwa sababu nimefika, nakumbuka nilipigiwa simu na huyu baba akanambia, nasikia umerudi, na kwa nini hujanitafuta? Kwa nini hutaki kuzungumza na mimi? Una shida gani? Rhoda anasema nikamwambia hapana. Kama unaona ni sahihi, kama unahisi kwamba maisha yanaweza, yani siwezi kuishi maisha pasipo wewe, basi nikwambie tu ninaweza kuishi pasipo wewe kabisa, naweza nikaishi pasipo wewe. Rhoda anasema huyu baba akanieleza kitu, akanambia nikwambie kitu binti, lazima uniheshimu, utake usitake, napotaka kuburudishwa na wewe lazima uniburudishe kabisa. Huwezi ukaniambia ni kuachiache na kuachaje kizembe. Nimekutoa mbali, nimekuhudumia ukawa Rhoda hapo ulipo, unaitwa Rhoda, unatembea kwa ujasiri kwa sababu yangu mimi. Sio ombi, lazima nikiwa na hamu ya kukuona, nikiwa na hamu ya kuwa na wewe, lazima unifate nilipo, lazima nipate kile ninachokitaka kama mwanzo ulivyokuwa unanipa. Rhoda anasema nikamwambia mapenzi yako hivyo. Sasa mimi kama mwanamke sitaki. Yaani unanilazimisha niwe na wewe wakati sitaki. Mimi sitaki. Mamangu amekufa kiajabu ajabu sijui. Na kuchukuliaje? Mimi nakuamini vipi wewe ni mtu sahihi? Ha?